Za jioni ya siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10. Nataka kusema kidogo na Watanzania kwa jumla. Kuanzia leo tarehe 17 mpaka tarehe 29, nadhani tumebakisha kama siku 12 tu. Siku 12 au 11 kuelekea ile siku muhimu ya maandamano ya kitaifa. Mimi siwezi kusema kama ni siku muhimu ya uchaguzi. Mimi nadhani nasema ni siku muhimu ya maandamano ya kitaifa. Hii siku ni muhimu sana kwa wewe Mtanzania. Hii siku ukiitumia vizuri itakuletea hatima ya taifa. Na hii siku tukiitumia vibaya, hii siku, narudia tena hii sentensi, tukiitumia vibaya, this day, siku tukiitumia vibaya hii, wallahi Watanzania tutakufa kama njugu. Watu si mnaogopa kuandamana kwamba mtakufa au tutakufa. Niwaambieni kitu. Tarehe 29 ni siku muhimu ya kuleta hatima ya taifa. Ni siku muhimu sana ya kuwajua watu wasiojulikana. Ni siku muhimu ya kukomesha utekaji. Naongea hivyo nikiwa na maana. Hii siku kama hatutaitumia kwa ajili ya maandamano ya kudai maslaha mapana ya taifa letu la Tanzania, kudai katiba mpya ya Tanzania, uhuru wa kuzungumza, tunaenda kuzalisha taifa la vijana waoga, taifa la wajinga. Tunaenda kuongozwa na watu ambao watatupa sheria za kikoloni za kijinga. Tunaenda kurudi kwenye ukoloni. Tena niweze kusema itakuwa nafuu ya mkoloni. Hii siku ni siku muhimu kwa ajili ya hatima ya taifa yako. Ukiogopa kuandamana kwamba utakufa, my dear friend, kifo kipo, kimeandikwa, utakufa. Wanaotuteka watakufa, wewe utakufa. Lakini je, nitakufa katika namna gani? Ni bora ufe ukiwa unaandamana na kudai haki yako ya msingi. Acha tufe siku hiyo. Kama watatumiminia risasi, najua polisi ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu, ni mama zetu, ni baba zetu. Wanajeshi ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni mama zetu, ni dada zetu. Kama wataamua kutuua siku hiyo, acheni watuue. Watoto wetu watasimulia historia nzuri na tamu ya mashujaa wa Tanzania tuliamka kuwapigania hatima ya taifa. Nawaambieni hivi, tusipotoka, tunaogopa kutoka kwamba mimi nikitoka kwenda kuandamana nitapigwa risasi nitakufa. Ndugu yangu, tunaenda kuzalisha Tanzania ya wauaji, watekaji. Tutauliwa mauaji ya kihalaiki pasipo kuogopa. Sasa hivi wanajificha ficha, wanasemekana ni watu wasiojulikana. Lakini kama hatutafanya kile ambacho mpaka dakika hii tunakizungumza, na baadhi nikiwa kama mimi niko tayari. Hatima ya hapo, watu watakaotekwa au tutakaouliwa, vijana, kwa sababu nina imani kabisa ukimuua mtu mmoja wanapatikana watu watatu wa kuzungumza. Wale watatu watauliwa, watapatikana wengine. Wazazi, kina mama, hebu fikiria watoto wetu, hatuwezi kuwanyamazisha. Anakuwa amezaliwa mtoto na hiyo kari ya kuzungumza, kutaka haki, utamnyamazisha? Utamnyamazisha nyumbani, lakini akienda kule ataongea. Alafu moja, Watanzania maskini, nataka leo tuzungumze na nyinyi. Toka watu wameanza kutekwa, toka hili taifa limezalisha watu wasiojulikana, naomba uniletee mtoto wa mkuu wa wilaya aliyetekwa, mkuu wa mkoa aliyetekwa, mtoto wa afisa yoyote mkubwa wa serikalini aliyetekwa, mtoto wa wanajeshi wale wakubwa wenye waliotekwa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sijui nileteeni hapa. Kundi linalolengwa kutekwa ni sisi watu maskini wa hali ya chini, wanyonge. Sasa wewe unaogopa kuandamana kwa sababu ya kipi? Kwa sababu hata walengwaji wa kutekwa wengi wanaotekwa ni watu wanyonge, maskini.